Kama bado hujawa mwanafamilia ya Mwanga TV, hujachelewa. Unachotakiwa kufanya ni kulike, kusubscribe channel hii, lakini pia kutupia komenti yako kwa kile unachokitazama. Tufuatilie katika mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Facebook, Instagram pamoja na Twitter ili usipitwe na taarifa zetu. Na leo tumekuletea taarifa kuhusiana na watuhumiwa wanne wa ujambazi wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha wakikabiliwa na makosa manne ya kesi ya uhujumu uchumi namba 39 ya mwaka 2020. Akisoma shauri hilo mbele ya hakimu mkazi wa mahakama hiyo Martha Maimbuga, mwanasheria wa serikali Innocent Njau amesema watuhumiwa hao wanakabiliwa na mashtaka ya kukutwa na silaha na milipuko kinyume na sheria walizokuwa nazo kwenye gari ndogo wakienda kufanya nazo uhalifu. Njau amesema watuhumiwa hao wanadaiwa kutenda makosa hayo Mei 6 mwaka huu katika eneo la daraja la Nduruma jijini Arusha na walikamatwa na polisi wakielekea kufanya uhalifu. Amewataja watuhumiwa hao kuwa ni Steven Godfrey mwenye umri wa miaka 32 ambaye ni mfanyabiashara na mkazi wa Tabata jijini Dar es Salaam, Eunice Hamedi mwenye umri wa miaka 37, mfanyabiashara na mkazi wa Korogwe mkoani Tanga, Saidi Hamisi mwenye umri wa miaka 38, mfanyabiashara na mkazi wa Kariakoo jijini Dar es Salaam, na Msafiri Yohana mwenye umri wa miaka 22, mganga wa kienyeji ambaye ni mkazi wa wilaya ya Magu mkoani Mwanza. Washtakiwa wote wamekana mashtaka hayo na wamerejeshwa rumande baada ya kushindwa kutimiza masharti ya dhamana ambayo ni kuwa na wadhamini wawili akiwemo mtumishi wa serikali au anayefanya kazi kwenye taasisi inayotambulika na serikali. Hakimu Martha ameahirisha shauri hilo hadi Mei 22 mwaka huu kutokana na upelelezi kutokukamilika. Kwa taarifa nyingi zaidi endelea kufuatilia Mwanga TV. Cha muhimu zaidi usiache kusubscribe, lakini pia kulike na kukomenti. Mimi ni Teresia Ambrosi.